Sasa nataka mfahamu, kwa sababu wakati mwingine tunafundishwa kwa lugha ya Kiingereza, hatusomewi neno jinsi lilivyoandikwa, sababu ni tunajua Kiswahili. Ndio maana vitabu huwa vinatafsiriwa, na hata kama kuna mtu anaongea Kiingereza awepo mkalimani ambaye anaweza akatafsiri lile neno maana yake ni nini. Sasa mara nyingi tumelisahau hilo. Kwa hiyo ninaomba nitangaze hitima, Mungu hakuileta, ni ibada ya shetani. Wote wanaofanya ibada hiyo sio ya Mungu, muelewe leo. Na ibada hiyo imeleta umaskini, imeleta laana, kwa sababu siku zote jambo ambalo Mungu hajaagiza alafu wewe unalifanya, maana yake unatafuta laana. Hili limeleta laana. Ndio maana ukiangalia wakati mwingine hata mji wetu ukiuangalia umechoka, watu wana maono ya ajabu. Ukiangalia hata nyumba zilizojengwa lazima uingie uiname namna hii, maana yake unaingia kwenye hitima. Hii biashara iachwe mara moja, na viongozi wanaoendesha ibada hizi na watangazia wazi leo, mtambue kwamba hiyo ni ibada ya mashetani. Waliowashirikisha hao ni waongo na ni vipofu wa vipofu. Muache, muache. Lingine, wako ndugu zangu wanakwenda makanisani wanasema wao ni Kristo, wao ni Makristo. Nataka nitangaze Makristo wote hawaendi mbinguni. Kama umeitwa wewe ni Kristo, huendi mbinguni. Biblia imesema hao watu ni wadanganyifu, ni waragai, ni watu ambao wanatoa elimu feki, na ndio maana unakuta wanakunywa pombe, wanalewa, wanafanya ukaba, lakini wapo kanisani. Hao wanaitwa Makristo. Hao ni watu ambao wanajiendea motoni, wamejipanga kwenda motoni. Ukiona uko hali hiyo na kwenda kanisani, hata kama unaimba kwaya unaruka sarakasi, wewe mwehu mwenda wazimu, moto unakusubiri. Najua dunia haitanipenda, najua hamwezi kunipenda nyinyi mnaopenda dunia. Natamani uokote jiwe urushe, rusha, hapo tuone kama utaweza. Mwingine na liuchawi lake ndani anasema ngoja nitupe sasa, kama wewe mwanaume kutupa kwangu nitakuja kuabudu Mungu wako, au funga kinywa changu kisinene lolote. Huo ni ujinga. Naomba mfahamu ndugu zangu, hii biashara ilikuwa inafanywa na mashetani, tuiache mara moja. Wako wengine unakuta wamebeba mambao wanaenda makaburini kule, wanasema wanaenda kuwarehemu marehemu. Wale ni viongozi vipofu, ndio maumbwa mwitu yenyewe yale, na watu wanakwenda kuwasikiliza wale. Maandiko yanasema hivi, siku za mwisho watu watajitenga na imani, watasikiliza mafundisho ya mashetani. Mafundisho ya mashetani ndiyo yale, yaani yale ndio mafundisho ya mashetani. Wewe nendaga kanisani, nendaga msikitini, lakini kwa elimu hiyo ulionayo, kama ndio ipi ninavyoitangaza ndivyo ulivyo, moto unakusubiri.